BALACONTE Simba tulikuwa tunaongea naye video call.
Ah. Wewe ya Manzoki
Tajiri si uko Dubai, alipigia video call. Unaelewa vizuri? Anampa ofa
kwa video call.
kwa video call. Kwa Yanga alivyozisikia zile, alivyoangalia kule akamwona huyu ni mali, muuni katimba.
Mazima.
Mazima unataka nini?
Rais Msela.
Wale wananipa milioni 200, sisi tunakupa milioni 600. Uso wakati wa migogoro. Huu ni wakati wa kumbana tajiri atusajilie wachezaji bora. Ukiona shabiki anaanzisha migogoro hizi times, ujue ni aina ya shabiki ambaye haitakii mema timu.
Yake.
Yani wale hawafanyi haya mambo kwa hasara. Wale wana faida wanaipata na hichi kinachoendelea kinawalipa. Ukimlaumu Mangungu, ina maana mwekezaji yuko salama.
Ndio.
Mwekezaji anaamini usajili anaofanya ni aina ya usajili ambao una uwezo wa kutupa ubingwa msimu ujao. Ukimlaumu Mangungu, yeye yuko safe kwamba kumbe mimi nisajili vizuri, tatizo ni huyu. Sio, unanielewa? Na Yanga anaamini Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo linapokuja swala la usajili, anashusha vyuma. Yaani ndio Dumbia wanayetoka mwezi wa tatu. Dumbia yuko kambini na yule yupo toka mwezi wa tatu.
Siingia ndani mjini.
Na ni aina ya mchezaji ambayo wachezaji wote wa Yanga wamempitisha.
Wote.
Kuna jamaa mmoja ameniambia yule jamaa, yani Pacome, hii performance alionayo, Pacome anasubiri kwa yule jamaa.
MCHOME.
Huyo Dumbia huyo. Sasa niambie Dumbia ana kiwango gani?
MCHOME.
Wewe ogopa mchezaji ambaye timu nzima wachezaji wanasema hii ni mali. Ni mchezaji wa aina gani?
Kwa maana yake Simba wataendelea kujifunza kwa Yanga.
Hatujifunzi kwa sababu hatutaki kuamini Yanga anatufunga kwa sababu ya uwezo wetu mdogo. Tunaamini Yanga anatufunga kwa sababu za marefa, sababu ya Mangungu. Sio, unanielewa?
Kwa maana yake mpaka hivi sasa wewe mwenyewe unakiri kwamba Mangungu hana hatia.
Sasa ana hatia gani mzee wa watu? Watu warudie katiba wakaisome.
Ulimsikia Mandala juzi wakati wanazungumza kuhusiana na swala zima wanataka uongozi uondoke ili waje uongozi mwingine, wasajili vizuri, timu ifanye vizuri. Pale pale akasoma message ya Mangungu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, wale wanachokifanya kina faida. Yaani sio tu wale mashabiki wanapiga kelele eti wana uchungu na timu. Hamna. Shabiki mwenye uchungu wa timu, sijui unanielewa, uso wakati wa migogoro. Huu ni wakati wa kumbana tajiri atusajilie wachezaji bora. Ukiona shabiki anaanzisha migogoro hizi times, ujue ni aina ya shabiki ambaye haitakii mema timu. Basi huu wakati tulionao ni wakati ambao uongozi uwepo usiguswe, kwa sababu ukianza kubomoa uongozi nani anasajili?
Ndio.
Haya, saizi viongozi waanze kumtafuta mwenyekiti kuliko kutafuta wachezaji. Kwa saizi uso wakati sahihi wa kumtoa Mangungu. Subiri timu isimame. Naomba kiongozi msimu fulani msimu fulani utuzingua kwenye kuchaguzi hatukuchagui.
Kwa washikaji zako akina Mandala na jopo zima hiyo walikosea saizi.
Hawakosei. Wale wana maslahi ya kile wanachokifanya.
Oh, maana kuna mtu yuko nyuma yao.
Wale kuna watu wanawalipa wafanye lile.
Wewe. Kwa kumbe nyuma ya hizi mambo kuna vitu nyuma yake.
Yaani wale hawafanyi haya mambo kwa hasara. Wale wana faida wanaipata na hichi kinachoendelea kinawalipa.
Sawa. Bwana, mimi nataka tuzungumze jambo moja huyu. Huyu kiungo ambaye nyinyi mlikuwa mnamtaka kwa muda mrefu sana wa Saxfine, BALACONTE, na hatimaye mmeonekana mmeweka mpunga, engineer akaja akaweka mpunga zaidi kamchukua. Ni kiungo namna gani MCHOME?
Yaani kwanza mimi stories za BALACONTE nilivyozisikia, BALACONTE Simba tulikuwa tunaongea naye video call.
Wewe ya Manzoki
Tajiri si uko Dubai, alipigia video call. Unaelewa vizuri? Anampa ofa
kwa video call.
kwa video call. Kwa Yanga alivyozisikia zile, alivyoangalia kule akamwona huyu ni mali, muuni katimba.
Mazima.
Mazima unataka nini?
Rais Msela.
Wale wananipa milioni 200, sisi tunakupa milioni 600. Wananipa milioni 600, sisi tunakupa bilioni 1. Tuwa Jangwani.
Tunataka makombe.
Tunataka makombe. Kwanza ukienda kule utaenda kuijenga timu, yani wewe ndio ukaijenge timu.
Mtoto mdogo.
Sasa kama wewe BALACONTE wewe unaendaje kujenga timu? Yaani wewe ukienda kujenga timu ukifa pamoja nayo, njoo huku timu iliyosimama kwenye makombe. Yaani Yanga wanachokifanya wanaitengeneza timu yao na wanaua timu yetu kisaikolojia kwanza. Wanatuua nje ya uwanja. Mchezaji mumtaka tunamchukua na wanamchukua kweli. Kwa hiyo maana sasa hivi Simba tuko sokoni na tayari first 11 ishasajiliwa.
Kumbe mshamaliza.
So sisi, yani wale wachezaji ambao wenye hadhi ya kucheza first 11 washaisha.
Celestine Akwa.
Yaani wachezaji wenye hadhi ile kwamba huyu mchezaji bana first 11 timu yoyote anaanza, washaisha sokoni. Kwa sasa hivi Simba tunasajili wachezaji wa sabu.
Ndio hasa baadaye wanataka msifunge mara sita.
Sasa unaenda sokoni saa hizi tayari first 11 ishaisha. Ina maana unaenda kusajili second selection. Ukienda kusajili second selection, unataka uende ukapambane na Yanga. Alafu Yanga ikikufunga unatoka unaanza kumlaumu Mangungu hao. Usajili tunaofanya sio first 11 bro, kwa sababu first 11 ndio hao wakina Akua, wakina BALACONTE, wachezaji waliowaka wote, Udumbi, wachezaji waliowaka wote washasajiliwa. Wote. Ina maana sasa hizi sio kutafuta second selection.
Lakini ulimsikia semaji?
Anasema eti kikosi tulicho nacho kina uwezo wa kwenda kupigania ubingwa. Sasa tunaona sisi ni mambumbumbu. Tumefungwa mara tatu msimu huu na Yanga mfululizo. Katupiga ngao ya jamii, katupiga ligi home and away. Alafu naambia watu hicho kikosi nilicho nacho ni cha kupigania ubingwa msimu huu. Ubingwa gani?
Kwa hiyo ile kauli ya baadhi ya watu wa Simba pale mambumbumbu unaiona.
Hii kwa sababu kama unashangilia kwa hiyo kauli unaonekana wewe akili una. Angalia magoli tuliyopata kwenye mechi ya Mashujaa home and away. Angalia mechi ya Mashujaa Kigoma, angalia mechi ya Mashujaa KMC. Kama marefu angekuwa amenyoka, zile mechi ilikuwa ni sare au tunafungwa. Lakini marefu ametengenezea alama 6. Angalia mechi ya Singida home and away.
Kwa mnakufa.
Kama marefu amenyoka, tulikuwa tumekufa. Ina maana napo ametengenezea alama 6. Ngapi hizo? 12. Angalia mechi ya Dodoma pale. Dodoma pale. Penalti ya Shabalala. Wametoa penalti alama 3, ina maana pointi ngapi hizo?
15.
15. Angalia mechi ya Namungo 18.
18.
Angalia mechi ya Pamba
21.
18, 21. Maana kuna alama 21 ambazo marefu wametuzawadia. Aniambie Simba hii utoa alama 21 kwa nafasi ya ngapi?
Kwa Yanga mlishindwa.
Kwa Yanga ilishindikana, Yanga si wababe na wenyewe. Yanga ukileta ubabe unapigwa. Yaani ukileta ujuaji wa kijinga, Yanga wanakufua. So awe. Wale wamenyoka hivi mpira kati mpira kati. Angalia Simba mechi zote tulichezeshwa na marefu walionyoka hatujashinda.
Dada.
Singida walalamika wakasema tunasusa, akaletwa Arajiga tumepigwa ngapi? Chuma 3. Yanga ameletwa marefu ya kimataifa tumekula chuma 2. Ina maana Simba marefu walionyoka hivi hatutoboi.
Kwa hiyo kwa maoni yako na mtazamo wako katika kipindi cha dirisha la usajili, nini wafanye uongozi wa Simba kwa kumalizia MCHOME?
Viongozi wa Simba kwa kuwa mimi nishashauri hawanisikilizi, waendelee tu kama walichofanya mwaka jana. Bana, nothing ambacho unaweza kukifanya sasa hizi. Yaani saa hizi huwezi kufanya chochote kwa sababu tayari Yanga ashaboresha. Kipindi Yanga yuko anasajili wanachama, anaongeza kipato. Brother, huwezi kudominate ligi kama una hela.
Mara sasa hivi ana tofali la ubingwa.
Tofali la ubingwa, wewe vuta picha ile tofali la ubingwa Yanga, wasajili wanachama 500,000 tu. Wana zaidi ya bilioni 15. Sasa bilioni 15 ni bajeti ya msimu. Usajili na mishahara. Yaani sabaki tajiri anaongezea hela kidogo za wadhamini, Yanga bingwa.
Kwa hiyo kuna umuhimu kwenye vilabu vyetu kuwa na damu changa kama tulivyoona Yanga.
Yaani sisi kinachotukosti ni wale wazee wana kazi gani? Wao sio mzee dalali, sio mzee nani, sio mzee nani, sio mzee Msui, sio mzee nani. Wa nini wale? Idara ya habari msheka vijana na huku tieni vijana nguvu kazi. Mchukue MCHOME. MCHOME tunaona akili yako wewe inafanya kazi. Njoo hapo tusimamie hichi kitengo cha washabiki na wanachama. Uone mimi ninavyokinyosha kile.
Akili kubwa.
Akili kubwa. MCHOME wewe una akili, njoo hapo kwenye usajili utusaidie.
Engineer lazima atube.
Aya, mimi siwezi engineer, mimi siwezi kupambana na engineer. Lakini mimi ninachokifanya, mimi nitakopi engineer anafanya nini?
Si ndio nakwambia lazima mkimbize kimbize.
Mimi nitamfuata nyuma yake. Yaani kwa hivi, sikiliza nikwambie. Unaweza usimfikie engineer kwa sababu ni IQ yake sidhani kama kuna kiongozi anaweza kaikamata. Lakini angalau badala ya kufungwa tukapata sare. Tusimfunge Yanga. Lakini tukapata mwanangu, kufungwa na Yanga sio kwamba Yanga ndio ubingwa.
Sare.
Ubingwa wa Yanga hautokani na wewe kutufunga sisi. Ubingwa wa Yanga unasababishwa na sisi kufungwa na vilabu vingine.
Kwa mantiki hiyo inaonekana msimu ujao kunaweza kupasuka nyingi zaidi.
Yaani msimu ujao labda Singida tujiangushe tena. Tukikutana na Yanga na tubagua. Mara ndio jamii sisi Singida na Simba, Yanga na Azam. Tukikutana nao tena kazi tunayo.